بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيضا من حقوق الزوج على زوجته الحق الثاني. Vile vile miongoni mwa haki za mume juu ya mkewe, haki ya pili, alla takhruja min baitihi illa biidhnihi. Haki hii ni ya mume juu ya mke. Hatakikani mwanamke kutoka katika nyumba ya mumewe isipokuwa kwa idhni yake. Wallahu azza wa jalla yaqul, Allah anasema, waqarna fi buyutikunna, na bakieni katika majumba yenu. Qala Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir, umirna an-nisa'u an yalzamna buyutahunna. Katika aya hii wameamrishwa wanawake walazimiane na majumba yao, siyanatan lahum, kwa kuhifadhiwa, wa hifdhan li haqi azwajihinna, na wanayafanya haya wao kuzihifadhi haki za waume zao. Fi tafsirihi lihadhihi al-aya min surati al-Ahzab, katika kufasiri kwake aya hii ameyasema aya Ibn Kathiri katika surat al-Ahzab. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Ibn Taymiyyah, la yahillu lizawja an takhruja min baitihi illa biidhnihi, si halali kwa mke kutoka katika nyumba ya mumewe isipokuwa kwa idhni yake. Wa idha kharajat min baiti zawjiha bighairi idhnihi, na anapotoka mwanamke katika nyumba ya mumewe, kama anavyofanya baadhi ya wanawake. Mwingine mumewe yuko kazini, yeye anatoka kwenda dukani, aenda kwa jirani, pale kuna shangazi yake katoka kenda, kuna kitu kimemaliza katika nyumba kenda. Almuhimu hajijui kwamba yeye ni mke, hatakikani kuutoa mguu wake nje ya nyumba isipokuwa apate idhni ya mumewe. Ili jambo wengi katika wanawake wanaishi katika ndoa kimazoea, hawalijui wala hawalithamini. Mwanamke wa Kiislamu anatakikana afahamu hairuhusiwi yeye kutoka kwa hali yoyote katika nyumba ya mumewe isipokuwa apate idhni ya mumewe. Kwa hiyo hata kwenda dukani, kwenda kwa jirani, illa Allahumma awe mwanamume amekuruhusu ukiwa na shida nenda dukani. Kwa nyumba hiyo unaweza ukenda ukiwa na tatizo, lakini hajakupa ruhusa hiyo, ikawa wewe unajitokea tu. Mwingine kapigiwa simu na shoga yake, njoo nitizame hapa kuna jambo, kenda. Kasikia kuna madira mapya yametoka, anakwenda, akawa anajipa ruhusa yeye mwenyewe. Yani katika madhambi. Wa idha kharajat min baiti zawjiha bighairi idhnihi, na atapotoka katika nyumba ya mumewe pasi na idhni yake, kanat nashiza, anakuwa mwanamke huyo ni mkorofi, asiyatan lillahi wa rasulihi, ni mwenye kumuasi Allah na mtume wake, wa mustahiqatan liluquba, na anakuwa ni mwenye kustahiki kuadhibiwa. Aidan min huquqi zawji tujaha zawja, katika haki za mume kwa upande wa mkewe, alla ta'dhana li ahadin an yadkhula manzilahu illa biidhnihi, mke haruhusiwi kumidhinisha mtu yoyote kuingia katika nyumba ya mume wake isipokuwa kwa idhni yake. Na tukizungumza nyumba ya mume, hata kama iwe nyumba kaijenga mwanamke au anashirikiana katika ujenzi au anailipia mwanamke katika kodi, lakini ni nyumba ambayo wako katika himaya ya ndoa pamoja, haruhusiwi kumidhinisha mtu yoyote kuingia katika nyumba yake isipokuwa kwa idhni. Isiwe amekuja mtu tu akawa anapiga hodi, yeye akawa anamruhusu mwanamume anaingia katika nyumba, anakaa, anaambiwa mume hayupo, ndo anajiachia. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, walakum alayhinna an la yutina furushakum ahadan takrahunahu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haki yenu kwa wao kwamba wasimkalishe katika nyumba zenu, katika vitanda vyenu, katika viti vyenu yoyote ambaye nyinyi mnamchukia. Walakum alayhinna, yani min huquqikum ayuha rijal, katika haki zenu enyi wanaume, an la yata'na furushakum, an la yutina furushakum ahadan, an la yata'na furushakum ahadun takrahunahu, kwamba wasimkalishe yoyote katika matandiko yenu ambaye nyinyi mnamchukia. Ay la tudkhilu manzilahu wala tujlisu ala majlisihi wa firashi ahadan, msimuingize katika nyumba yake Wala msimkalishe katika kikao chake wala katika kitanda chake yoyote. Walau kana al-ab au al-akh, hata kama akiwa ni baba au ndugu, maadama huwa lam ya'dhan lahu, midamu mume hakumruhusu an yadkhula manzila, kuingia nyumbani kwake, au yajlis ala firash, au kukaa katika tandiko lake. Fala yajuzu lilmar'ati an tumakkina ahadan an yadkhula manzilahu illa biidhnihi kama dalla hadha alhadith. Kwa hiyo haijuzu kwa mwanamke kummikinisha yoyote kuingia katika nyumba ya mumewe isipokuwa kwa idhni yake. Sio akasema ndugu yake au kaka yake, pengine mko wawili tu, na haya ni mambo ambayo hayafai, ikawa unaingia katika shubha, unaingia katika mashaka kwa sababu ya kuenda kinyume na mwongozo wa dini yako. Kwa hiyo haya ni katika baadhi ya mambo ambayo mwanamke wa Kiislamu tekana ayafahamu na ayaelewe, na hii ni haki ya mume ambayo mke atakikana aitekeleze, asione kwamba kabanwa, kutiana uzito katika mambo. Kwani kuna uzito gani? Si limetoka tumeenda dukani, mimi sinampikia yeye na mwanawe. Omba ruhusa, omba ruhusa, iwe ni katika mlango wa dharura, isiwe wewe ndio utaratibu wako. Kuna baadhi ya wanawake wakisha nuniana na waume zao, anachukua bodaboda inamjia nyumbani kwake, anatoka anabeba vitu anaenda kwao. Huu ndio utaratibu wake. Mume akija usiku hamuoni mke, kama bakia watoto wataambiwa tu mama kaondoka kakasirika. Wewe mwanamke wa Kiislamu ukipata ajali njiani, ukianguka njiani, haya yote unayafanya nini? Haya ni katika makosa. Haifai mwanamke kutoka katika nyumba ila kwa idhni ya nani? Ya mume wake. Nasallallahu salamata wal afia.